Serikali ya Marekani imetangaza msaada wa dola takriban milioni 500 kwa Ukraini. Marekani imetangaza msaada mpya kwa Kiev wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 500, msaada wa mwisho kabisa kabla ya kuapishwa kwa Donald Trump. Hayo yametangazwa na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin katika kambi ya jeshi la Marekani nchini Ujerumani ambako mkutano wa nchi za Magharibi pamoja na Ukraini umefanyika. Msaada huo unajumuisha makombora ya ulinzi wa anga ya Ukraini, makombora ya kushambulia pamoja na vifaa vingine vya kuzisaidia ndege za F-16 za Ukraini, imeripoti BBC. Wanasema huu ni mkutano wa mwisho katika kambi hiyo kabla ya rais mteule Donald Trump kuingia madarakani nchini Marekani. Na wakati huo huo, Ujerumani pamoja na Ufaransa zimemwonya rais mteule wa Marekani Donald Trump dhidi ya kukinyakua kisiwa cha Greenland, eneo ambalo linajitawala la Denmark. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kanuni ya kuheshimu mpaka inatumika kwa kila nchi, haijalishi ikiwa ni ndogo sana ama yenye nguvu sana. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa pia amesema hakuna shaka kwamba Umoja wa Ulaya haitaruhusu mataifa mengine kushambulia mipaka yake. Siku ya Jumanne, Trump alisisitiza hamu yake ya kuchukua kisiwa cha Greenland, akisema kisiwa hicho kilichopo Arctic ni muhimu katika usalama wa kitaifa na kiuchumi. Ameelezea mara kwa mara nia ya kutaka kukinunua kisiwa hicho baada ya kuliweka wazi wazo hilo mwaka wa 2019 wakati wa muhula wake wa kwanza kama rais. Denmark, mshirika muhimu na ni mrefu wa Marekani, imeweka wazi kwamba kisiwa hicho cha Greenland hakiuzwi na ni mali ya wakazi wake. Waziri Mkuu wa Greenland Mute Egede, ambaye anataka uhuru wa kisiwa hicho kutoka Denmark, pia ameweka wazi kuwa eneo hilo haliuzwi.